Ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, unazoea kutupata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, katika mji wa Uvira. Acha nikwambie tu kwamba siku ya leo nipo maeneo ya Kasenga, Avenue Shaba. Leo hii nipo kwa ajili ya kukuletea kipindi Sauti ya Wanyonge. Sauti ya Wanyonge ni kipindi ambacho kipo ili wanyonge wapate nafasi ya kutoa malalamiko yao na yasikike ulimwengu mzima. Hapa nipo na mwaliko mmoja ambaye kama jinsi unavyomwona ni mlemavu, na yeye ndiye tutachangia mada ya siku ya leo ili apate nafasi ya kutoa malalamiko yake kwa hichi kipindi cha Sauti ya Wanyonge. Kwa hiyo usitoke kando ya TV yako ili kusikiliza ni kipi atakachokiongea mnyonge huyu. Karibu.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Kama nilivyokuambia, hichi ni kipindi cha wanyonge na ni kipindi cha kwanza toka tulivyoanza mwaka 2021. Na kipindi hichi kipo kwa ajili wewe kama mtazamaji upate nafasi ya kusikia malalamiko ya wanyonge hawa. Na kama jinsi nilivyokuambia, tayari niko na mtu mmoja ambaye atapata nafasi ya kutoa malalamiko yake, na kipindi hichi kipo kwa ajili wanyonge nao wapate nafasi ya kuwa wanatoa malalamiko yao, na huenda wanaweza kupata nafasi ya kupata msaada kupitia AC Company TV. Habari yako kaka?
Nzuri dada.
Kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Kiza, naishi Kasenga, Aveni Shaba, na niko mlemavu.
Abdalla, unasema kwamba unaishi Kasenga Avenue Shaba, lakini je, hapa nilipokukuta ni nyumbani kwako au kazini? Maana mazingira sijaelewa vizuri.
Mimi nyumbani ni kule Yulu na nilikuwa naikala huku chini, lakini mai ikatufukuza juu yale ya wasimistre, juu tukahamia kule Yulu juu ya kutafuta hifadhi. Njo kwetu tuko naikala, lakini hapa ni kazini, na hapa nako tena tulipigwa na maji hivyo hivyo ikaharibisha vyombo, na njo tuko na piganisha tena polepole juu ya kuangalia hali ya maisha kama tunaweza ishia.
Abdalla, nikichunguza hali yako kweli, nikikutizama naona kwamba vile labda kuna vitu vinakusumbua. Je, unaweza kupata nafasi, kwa sababu hichi ni kipindi chenu ninyi wanyonge, kama vile wewe unavyosema mlemavu, unaweza kupata nafasi ya kujieleza zaidi ili watazamaji wa AC Company TV wapate kukuelewa nini kinakusumbua na nini haja ya moyo wako?
Mimi niko mgonjwa, na hii ugonjwa ilianza kwanza meno kwanza ndio ilianza kunisumbua. Meno ikakuwa leta hii mavimbe yenye inaniota humu na ingine ikaniota humu, lakini hakuna msaada yoyote, bali msaada ni Mungu. Na yule yoyote mwanaweza jisikia kunisaidia, karibu kunisaidia. Na njoo hivyo nashukuru kwanza AC Company kukuwa hapa kunisaidia tuzungumuze hali ya kimaisha na kujisaidia na kuangalia kama wanaweza nisaidia juu ya matunzo.
Abdalla, unasema kwamba wewe kinachokusumbua ni meno. Je, unaweza ukatuambia kwa kiurefu inakuwaje? Maana meno tunajua kweli inaumaga, lakini inafikia katika hatua ya kukuharibu sura, umevimba mwili mzima, sura nzima. Imekuwaje? Yaani imeanza, chanzo ni meno tu au kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha?
Sasa hii meno kwanza niisha kuwa nayo depuis ile mwaka ilianza mwaka jana, ikaanza luma kwa polepole, ikavimbisha sura na lino moya humu ndani ishapasuka bo, kisha ikapiga mpaka huku, bakaniambia bende ngola hilo lino.
Yaani mwaka jana.
Nikaenda onana wa kungola, kaniambia mwangole meno tatu. Nikamwambia hapana, siwezi toa meno tatu juu ukitoa meno tatu ile risk naweza kufa ama kwanza hii iko nanivimbisha, kumbe munitafutie hata makalma. Njo nikakuya kuma farmasi wakawa niandikia, nikipata ile 1000 francs naenda uza dawa, nikipata 500 naenda uza dawa juu ya ugumu wa maisha. Lakini kwa napendelea kwenda onana na daktari nitunze, wakaniambia daktari mpaka amwe daktari wa Burundi ama Bukavu njuko daktari mwanaweza weza kutunza hii meno
Na unasema kwamba aliyekuambia kuwa atakutoa meno alilazimisha mpaka atoe meno tatu. Kwa nini?
juu lino mo ishapokeza hizi zingine. Lino la kwanza linapiga hapa, ya pili huku ishapasuka, ingine moja hapa ishapasuka, na hii hapa njo iko napiga nayo ganze hiyo nayo. Sasa ishambukiza tena ingine lino ya hapa. Hii ya hapa njo iko napiga nayo mishipa inalumiza mpaka huku. Na njo inavimbisha hiki, ikakuwa vimbisha hiki, ikakuwa vimbisha na hiki kiko hapa nyuma, na hivi vingine vye viko mwishingo humu. Sasa hivyo vyote Mganga akaniambia seme mpaka hii meno njo na provoke hivi, hii meno kipona na vitapona.
Na toka ulivyokataa ukasema kwamba unatumia dawa za farmasi, je, ulishaona mabadiliko yoyote yao?
Bo, naweza sema hakuna mabadiliko zaidi juu hii vitu haviyapona. Ile dawa niko naenda kamata, niko nauza aspirine. Sasa inaluma na kamata ile aspirine natia pale, inakuwa sasa vile inatuliza tu, lakini maumivu tena kidogo inakuya. Na niko nauza na ingine hii dawa nani ya kutuliza maumivu nani Dexa. Ikiluma nayo zaidi tena nauza Dexa nayo na kunywa, inapiga ile maumivu na inatumia kwanza hivi.
Abdalla, unajua kwamba wewe ni mlemavu kwanza na isitoshi na maradhi pia yanakuandama. Vipi kwanza kimaisha unajiendeshaje kimaisha?
Bo, hali ya kimaisha naweza sema maisha iko kwanza magumu. Juu kwanza niko responsable wa watoto wawili na hali ya kula hivyo hivyo tena ingine magumu. Sasa niko nashukuru Mungu juu napata ile 100 francs kuuza hata viazi, napata na ile ya kuniuzia hata hiyo aspirine ya 500 francs, na ikiluma sana nauza na ile ya 200 francs ya Dexa, na vichanga vyote kwanza vinatuliza ile maumivu.
Unasema kwamba wewe ni baba wa watoto wawili, je, una mke na unakoishi unapanga au ni nyumbani kwako?
Bo, hapo kwenye naishi ni fasi balinisaidia hifadhi nako kwanza kwa ndugu yangu kwa kuishi
Yaani ni mtu alikuambia tu, alikupa hifadhi, njoo ikae kwanza hapa.
kale kwanza hapo.
Na vipi kuhusu mke?
Basi mke anavumilia hali ya maisha juu nimwambia uliona gisi maisha yetu tulikuwa nayo na gisi maisha nayo tena inakuwa badilika. Kama unaona utaishi na mi vumilia tu. Juu kitu kyote kina mwanzo na kina mwisho. Mungu anaweza kubadilisha maisha kama akipenda.
Hapa tulikokukuta ni wapi, ni kwa nani na kwa nini haya mazingira nikiyatizama vizuri kama vile saluni, je, hapa ndo ofisini kwako ama?
Hapa ni fasi kwa mimi nashindaka niko natumika, mimi njo gérant wa hii kazi. Lakini na vitu vye vilikuwa kwanza vya kwangu vye nilikuwa natia mu vimoa viliharibikaka na mai enda na mafuriko.
Yaani vilienda na mafuriko.
Bo, nikaenda bosi akaniambia kamata tena ingine vitu, tukaanza kazi. Lakini na mimi naweza pendelea nitumike kazi gisi mzuri. Unaona hata basha yulu haitumike, vingine vyote vinakuwa hivyo hivyo. Juu ya hali ya ugumu wa maisha nashindwa hata kuitengeneza mzuri na njoo hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa wewe unafanya kazi gani humu ndani? Una shevu au unaweka wanawake dawa kichwani?
Bo, mi hapa nafanya kazi mbili. Nafanya kazi ya kushevu na nafanya kazi ya kutia wanawake dawa mkichwa.
Mpenzi wa vipindi vya AC Company TV, kama jinsi nilivyokuambia, hichi ni kipindi cha Sauti ya Wanyonge na ni kipindi cha kwanza toka tulivyoanza mwaka 2021. Umemsikia kaka Abdalla alivyotoa malalamiko yake kufatana na matatizo kwanza ya maisha na matatizo ya maradhi ambayo anasumbuliwa na meno ambayo ilimsababishia kumletea vitu kama vile majipu, sura nzima kuvimba na matatizo kadhalika. Kwa hiyo bado tuko naye ili tupate kuongea naye kiundani zaidi. Kaka Abdalla, nilikuwa nataka kujua, unasema kwamba wewe unafanya kazi hapa. Kwa hiyo hapa ndo ofisini kwako. Vipi mazingira ya kazi yako? Kwa siku unakuwa unaingiza kipato cha ngapi?
Hapa natumika kazi, Mwenyezi Mungu akisaidia naweza pata 3000, 2500 ama 4000
Yaani kwa siku nzima kuanzia asubuhi hadi jioni.
hadi jioni.
Na hizo pesa ambazo unakuwa unazipata, je, zinakuwa zinakidhi kweli mahitaji yako ama vipi? Kwa sababu umesema una familia nyumbani, una watoto, una mke, wewe mwenyewe unaumwa, unahitaji kupata dawa. Je, unapata kwa siku 3,000, 2,500, 4,000. Je, hizo pesa kweli zinakutosha kimaisha wewe na familia na isitoshe na matatizo mengine?
Hizo pesa ni ndogo. Juu kwanza mwile pesa tunatoa mu nusu ya chakula, na hata hiyo chakula ni ya hivyo hivyo. Juma emezi ya leo hapa kwetu inalomba mwe 3000 4000. Sasa hapo inabidi ni kwa hiyo 3000 nitoa mu hata 500 francs nitilie hayo mkese ya salo. Kisha nikamate ile 3000 2500 na bakia nibebe kunyumba, nitoa mo kwanza ingine 2000 nipane ya ration. 500 francs na mimi niitie sa nende uza hata hiyo aspirine ama hiyo Dexa juu ya mwili yangu. Sasa juu ya ile ugumu nakosa hata ile mwaya ya kufika hata kwa hospitali. Mawazo iko pale niende kwa hospitali, lakini uwezo hakuna.
Kazi nilikuwa na mashini ine hivi nishabakia na mashini mbili, na moya njuko natumika sawa na ingine moya itumike sawa. Juu nilikuwa napenda kuangalia hali ya mareparasio haviwezekani juu ya magonjwa na hata nguvu za kutumika zaidi haziko zaidi. Juu saa mwili iko nafaa ile baridi kiniingia mumwili, hata kilia kuye sitatumika tena. Njoo hivyo gisi niko nakuwa namrudisha hivyo anachunga kuye. Sasa hivi niko naongea na mwe saa hii najisikia kingali sawa. Lakini kilima ikishanje basi nina iko risk nifunge kazi niende kwanza nyumbani.
Sasa hii kazi uliniambia kwamba unatumikiana au ni ya kwako?
Hii kazi ni yangu. Juu niliweza kwanza saidiwa msaada, nikaona ile franga walinisaidia sitakula juu niko na familia. Nikakrea hapa polepole kama kamoya, Mwenyezi Mungu akasaidia nikapata hubu. Sasa nilipopata abusifire mukazi gisi ni mtu anapasha afanye kazi. Na kuangalia dépense yenye niko nayo, na kuangalia na hali ya kazi gisi iko haieleweki. Mpa mawazo ilikuwa naanza niwaza, haingikuwa magonjwa nende hata zingine fasi kwanza natafuta maisha, lakini magonjwa nayo inanifunga, siwezi toka nende ingine fasi. Mi kusoma nikapata cheti, lakini sikufanyikiwa kupata kazi ya mbiro ama sikufanyikiwa kupata ingine kazi yoyote. Njo nikakuwa jitupa mwa kazi kwanza ya kunyoa. Juu anasema ukikosa la mama unanyonya kwanza la mbuzi.
Navyocheki mazingira ya hapa saluni kwako sio mazuri. Kipi ambacho kinakosekana hapa ili saluni yako ionekane kuwa kama saluni zingine nzuri, unaona ziko na usafi, vifaa vinakuwa viko kwenye usawa. Kipi ambacho kinakosekana hapa?
Hapa saluni hii kikweli inakosa vitu mingi. Kosa vitu mingi kwanza hata chini. Hii hema inaweka haistahili kukua chini. Nalomba kutengeneza kutiliwa hata kasima. Huku yulu ilikuwa nalomba kutia hata ka ingine katapika mzuri ka parfum, lakini hakuna. Ilikuwa alomba ni ameliora yu mzuri na viti vya kuikala na nini, lakini kiuwezo ndio maana naacha hivyo juu uwezo hakuna.
Acha tu niseme kwanza pole sana, na labda kwa kumalizia, kipi ambacho ngikiambia watazamaji wa vipindi vya AC Company TV? Kwa sababu sasa hizi kuna watu wanakufuata kwenye TV, wameshasikia kile ulichokiongea, matatizo yako wameyasikia. Sasa ni ujumbe gani ambao unaweza ukautuma kwa watu ambao sasa hivi wanakufuata kwenye TV?
Bo, naweza shukuru juu ule wote mwenye ananisikia na ule mwana anaweza kuwa na moyo mwema anaweza nisaidia juu hawezi jua ngambo kutakuwa msaada na Mungu ndio atamulipa, mimi siwezi weza kumulipa. Juu nitengeneze na mimi kazi kwa mzuri na sirtu kwanza kimaisha, kiafya. Njo niko napiganisha kwanza juu ya hii maisha, hii magonjwa kwanza niache. Juu kama hii magonjwa inaniacha, vingine vyote vinaweza kuwa mzuri. Juu nguvu njoo natafutaka, na hivyo hivi sina nguvu siwezi weza kutumika na siwezi weza kutafuta, lakini nikikuwa na nguvu nitatafuta na Mungu atasaidia.
Mtazamaji wangu, unajua mpaka hivi bado uko kwenye kando ya TV yako unasikiliza kile ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya kipindi hichi Sauti ya Wanyonge. Nikukumbushe tu kwamba tena kipindi cha Sauti ya Wanyonge kiliandaliwa kwa ajili wanyonge nao wapate nafasi ya kutoa malalamiko yao ili apate kusikika ulimwengu mzima. Ndio maana kipindi hichi kimeandaliwa. Na labda kwa kumalizia tu kaka Abdallah, labda unaweza ukatoa utume salamu tu kwa watu watatu ambao kidogo unaweza ukawajua wako nje ya nchi sasa hivi ambao wanakufuata kwenye TV.
Watu watatu.
Hata wakiwa wanne, watano, kama 10 unao, wewe watumie salamu.
Wa kwanza natumia Shanga Riziki, iko huko Marekani.
Yuko nchi gani?
Wa pili natumia Petit Frere mwenye iko Malawi, na wengine natumia Petit Frere mwenye iko Kenya naye, na njo wote.
Ulikuwa nami La Blonde Divine Mariana ambaye nimekuletea leo kipindi Sauti ya Wanyonge, na tulikuwa na Abdallah ambaye amepata nafasi ya kutoa malalamiko yake na umemsikia. Acha tu nitoe kwanza shukrani zangu za dhati kwa wapenzi wote wa vipindi vyetu vya AC Company TV, na nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau wote, kwa wote ambao wana moyo wa kusapoti AC Company TV, bila kumsahau Mbembe wa Somire akiwa pa Canada, na kupa full respect sana my brother, bila kumsahau William Yuku akiwa pa Canada, pamoja na Festo Hassan akiwa Marekani. Natoa tu shukrani zangu za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo, bye bye.